Mwandagasia,
Naam, Isaya Benson Mwakilembe.
bila shaka unaendelea vyema kabisa.
Bwana, tunamshukuru Mwenyezi Mungu anaendelea kutujalia. Tuko vizuri.
Sawa sawa, bado tuko tunaangalia mambo ya siasa za ulimwengu na siasa za dunia namna zinavyoenda, lakini juzi tumeona rais wa Urusi Bwana Vladimir Putin amesema kuwa hatawauzia mafuta nchi zote zilizoweka ukomo wa bei ambayo ni ya mafuta kutoka nchini kwake, na taarifa ilikuwa inaeleza kuwa uamuzi huo wa nchi za G7 pamoja na Australia hasa kuiwekea bei ya kikomo mafuta yanayotoka nchini mwake mpaka kufikia dola 60 kwa pipa moja, kuwa yeye Putin aliita ni uamuzi wa kipuuzi wenye lengo la kuleta madhara kwenye soko la bidhaa hiyo ulimwenguni.
Ndiyo, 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 ndiyo,
Na akaendelea akasema lengo la nchi wanachama wa G7 pamoja na Australia kuiwekea bei ya kikomo bidhaa hiyo kutoka Russia ni kupunguza uwezo wa Urusi kumudu kugharamia operesheni yake nchini Ukraine.
ndiyo,
Na haya aliyaongea akiwa ziarani kule Kazakhstan.
ndiyo, ndiyo.
Sasa hili limekaaje kaaje hasa ili wadau waweze kujua wa IBM pamoja na MBM?
Asante Isaya Benson Mwakilembe, mwalimu wa neno la Mungu. Ni kweli kwamba nimekuwa ni tabia ya mataifa makubwa duniani kuyapangia mataifa mengine namna ya kuishi, nini cha kula, nini cha kuvaa.
Ndio.
Kwa hiyo imekuwa ni utamaduni wa Marekani kama taifa kubwa duniani, kwa sababu Marekani amekuwa akijitambua ama akijidadavua kama ni taifa ambalo linaongoza dunia na ni yeye ndio kiranja wa dunia.
Sawa.
Sasa Mwakilembe, safari hii wamekutana na mtu mwingine tofauti kabisa.
Ndio. Yeah.
Hizi sio zama za kudanganya watu,
Sawa.
sio zama za kutawala watu unavyotaka wewe. Ni zama ambazo imefika hatua sasa watu wanajielewa kiasi kwamba mpaka Marekani mwenyewe haamini kama kweli kungekuwa na taifa duniani ambao lingeweza kumdindishia ama kumwonyesha misuli yeye. Haamini kabisa mpaka sasa hivi.
Ndio.
Sasa tabia ya Marekani kupangia watu wapi pa kulala, wapi pa kuishi, kipi cha kula, kipi cha kufanya, na hizi zama zimeisha Mwakilembe.
Ndio.
Zama hizo zimeshaisha zamani sana. Sasa hivi ni kitabaki ni utekelezaji. Utakumbuka Mwakilembe, mapema kabisa mwezi wa nne kuelekea mwezi wa sita,
Sawa. Ehe.
Urusi alikuwa amealisi mataifa zaidi ya 34 kwamba ndio mataifa ndo maadui wakubwa wa Urusi.
Ndio, nakumbuka.
Alishaalisi mataifa zaidi ya 34, alishayaanalyze akayalisi kwenye karatasi kwa kutumia wino mweusi, sio wino mwekundu, kwa kutumia wino mweusi kwamba hawa ndo mandawa ndo maadui wakubwa wa Urusi.
Ehe.
Na mataifa haya ambayo Urusi aliyaandika kwa wino mweusi sio tu maadui wakubwa wa Urusi, ni maadui pia wa dunia kwa ujumla, ni maadui zetu mpaka sisi Afrika.
Sawa.
Wanaishi kwa kutegemea migongo ya watu, wanufaike kupitia migongo ya watu. Anachokifanya hao G7 ambao ni wauaji wakubwa, wamesema kwamba wao, mtu mmoja anasema Mwakilembe kwamba mataifa makubwa, ukiangalia zile amri 10 za Mwenyezi Mungu, zile amri 10 za Musa, zile 10 zile, yaani wao wamekuwa wakienda kinyume nazo.
Ehe. Ndio. Kweli.
Usiibe, wao ndo waizi wakubwa wa rasilimali za watu wengine.
Aha.
Usiue, wao ndo wauaji wakubwa. Usimtamani mke wa mwenzio sina nini, wao ndo wameweka sheria ngumu, yaani mpaka mwanamke anaruhusiwa kuolewa na wanaume watatu wanne. Usizini, wao ndo wazinifu wakubwa duniani. Mpaka mamuvi ya ponopono yamejaa huko mtaani kwao huko, ni kawaida.
Aha.
Zile amri 10 za Mwenyezi Mungu ukiziangalia vizuri zile, ndio unapata picha halisi ya Marekani na Umoja wa Ulaya.
Ndio.
Wameenda kinyume nazo. Sasa uchumi wa Ujerumani unakufa, uchumi wa Uingereza unakufa, uchumi wa Ufaransa unakufa, uchumi wa Hispania ndo kabisa hawasemi chochote.
Marekani wao kidogo angalau wao wanapinda makaratasi na walishatawala fikra za binadamu wa kwamba dola ndio kila kitu, yaani pesa yao ndio kila kitu, wanaprint tu, wanaprint, lakini zama zimekwisha sasa.
Mhm. Mhm.
Kwa hiyo ili kunusuru uchumi wa Ulaya na Marekani, inabidi Marekani apangie bei Urusi.
Mhm. Mhm. Sawa.
Lengo kubwa ni kwamba wanataka kunusuru hali ambayo ipo sasa hivi, kunusuru, kwa sababu kinachoonekana ni wazi kwamba Umoja wa Ulaya kuna uhaba mkubwa sana mafuta. Hakuna mafuta sasa hivi, hakuna gesi, na mafuta ambayo yapo wananunua kwa bei kubwa, kwa bei kubwa.
Mm. Mhm.
Wamezoea vya bure, kwa sababu wanataka wampangie Urusi kwa bei ya chini, kwa sababu gesi ni adimu Ulaya na wananunua kwa bei kubwa.
Mm.
Sawa Mwakilembe, mafuta ni adimu Ulaya, wananunua kwa bei kubwa.
Mhm. Mhm.
Sasa unaponunua kwa bei kubwa, ni kwamba gharama za maisha zinakuwa kubwa, uchumi unakufa, makampuni yanafungwa, chakula hakuna. Sasa wanataka Urusi wao apunguze, wampangie.
Aha.
Amesema yeye kwamba kwanza hawajaambia wapuuzi, amewaita wapumbavu, akawaambia nyie ni wapumbavu.
Eh. Ehe. Eh.
Ameona yaani ule ameona kwamba ule ni kama ni ushubwada, kama ni upumbavu tu, kwa sababu wewe huwezi eti mimi, yaani mimi ndo mwenye chakula.
Aha.
Mwakilembe, ni wewe kuambia siku moja, mtu mwenye chakula na mtu mwenye pesa, mwenye pesa hana chochote.
Eh. Eh, ni kweli.
Utajiri sio pesa.
Yeah.
Utajiri wa kwanza kabisa duniani ni rasilimali ulizonazo, sio pesa hata.
Mhm.
Sasa wewe jiulize kwamba Marekani yeye ana pesa, Urusi ana gesi, ana mafuta, ana chakula.
Mhm. Mhm.
Mwenye chakula, mwenye gesi, mwenye mafuta, hauwezi kumpangia wewe cha kufanya.
Kweli.
Baki na hela yako. Wewe si una hela, baki na hela yako.
Eh.
Sasa ukienda sehemu Mwakilembe umeshika pesa, alafu nataka eti ushindane na mwenye chakula, utakula makaratasi?
Haiwezekani.
Hauwezi kula makaratasi.
Eh.
Sasa wamezoea kupangia bei watu. Sasa mtu ambaye wanadili naye sasa hivi ni mtu ambaye amewazidi akili sana.
Ehe. Eh. Eh.
Yaani Putin kawaacha mbali sana.
Mhm.
Yaani Putin yeye yupo juu kabisa. Yaani ameshamaliza chuo kikuu, ameshapiga degree, ashapiga masters akamaliza, amepiga na PhD huko, uprofesa akamaliza, kapita paka kwenye uprofesa, ameenda juu kabisa kule. Hawa Marekani ndio teketea.
Mm.
Ndio teketea, wanakimbizana kimbizana, hawajui hili wala lile. Sasa Urusi ni wa kumpigia magoti.
Aha.
Mpigeni magoti, la sivyo vizazi vyao wazungu vinateketea.
Ni kweli.
Wampigie magoti, wao pole, waonge naye, yule ndo ana rasilimali.
Eh.
Watu wanaamini ya kwamba uchumi na itachukua miaka zaidi ya 10 mpaka 20 ili kustabilize the economy of Europe.
Mhm.
10 years to 30, 20 years kustabilize the economy of Europe. Kujenga uchumi ni unaweza ukajenga, ila kuuangusha ni ujinga pia.
Mm, ni kweli.
Sasa amesema kwamba wale wote waliohusika, wale wote waliokunywa uji wa mgonjwa wote, waliokunywa uji wa mgonjwa wote wapite mbele.
Mhm.
Na akasema kwamba yoyote ambaye amehusika kikamilifu hatutamuuzia mafuta wala gesi, mkafie mbele.
Eh. Ah. Eh.
Sasa Mwakilembe wanakaza, Urusi anakaza zaidi, wanakaza, anakaza zaidi, wanapiga, yeye anapiga kwenye msono.
Eh. Kweli, kweli, kweli.
Unajua ukipigwa kwenye msono unabidi ujinyooshe kwanza, wewe ulalamike kwanza, ndio ukae sawa.
Eh.
Sasa ukae sawa tena.
Eh. Eh.
Sasa wao wanapiga, Urusi anapiga kwenye msono.
Eh.
Maana yake ni kwamba wamelikoroga. Mwanzoni kabisa mwaka tulisema hivi, mwana kulitafuta mwana kulipata.
Mwana kulipata. Eh.
Mwanzoni kabisa.
Mm.
Sasa wamelipata na Urusi ajali.
Ehe.
Kwa hiyo Mwakilembe, ni wazi kwamba safari hii Marekani amewaingiza mkenge wazungu, na wazungu hawajui pa kupumulia, wamechanganyikiwa, wamevurugwa, wanatapatapa kama mfamaji, lakini wameamua wenyewe wakubali ya kwamba wafe na tai shingoni.
Mm. Mhm. Ni kweli.
Hawapendi kuamini ya kwamba Urusi ni taifa kubwa lenye nguvu. Huu sio muda tena wa kumwambia Urusi cha kufanya.
Eh.
Huo Urusi ndio anaamua cha kufanya.
Lak,
Wamezoea kuinyonya dunia, na kutunyanyasa miaka 500 sasa. Sasa ameibuka mkombozi, na ndio maana tunasema kwamba kushinda kwa Urusi, vita vya Urusi na Ukraine ni vita vya kiukombozi.
Mm.
Niwaambia watu muda mrefu sana, vita vya kiukombozi.
Mhm. Mhm.
Urusi akishinda, Afrika mko salama.
Ni kweli.
Akishinda Urusi, Afrika mko salama. Lakini Urusi akishindwa vita, Afrika hamko salama.
Mhm.
Wazungu wanakuja tena hapa Afrika,
Ni kweli.
wanaprint makaratasi yaani Mwakilembe wanaprint makaratasi, ndio pesa hizi.
Lakini kwanza tu mpaka hapo, pamoja na kuwa wameenda kupanga bei, it means kwanza wamekubali kuwa muziki kweli hauchezeki.
Ngoma haikeshi.
Ngoma haikeshi, lakini tu ile kujionyesha, kujitutumua kama na sisi ndio wenyewe. Nadhani ndipo hapo sasa ikabidi waanze kusema kuwa sasa tutanunua lakini kwa bei hii na hii. Hivi ni tangu lini mnunuaji akaenda kumpangia muuzaji bei? Ndio kitu nimekishangaa mimi sana hiki.
Unajua nini Mwakilembe?
Ehe.
Hiyo sio cha kushangaa.
Mm.
Tunapofundisha watoto wetu huku madarasani huku, kuna topic moja inaitwa neocolonialism.
Yeah. Sawa.
Nishaizungumzia kipindi fulani, inasema the question of neocolonialism to the third world countries.
Mhm. Sawa.
Yani pale the question of neocolonialism to the third world country.
Mm.
Soko la dunia, wanaopanga
Ehe.
bei Mwakilembe duniani ni wazungu.
Ehe.
Unaona bidhaa imekuja huku, magari bei ishapangwa zamani sana.
Eh.
Wafanyabiashara wetu hawa ni wapigaji tu, bei ishapangwa zamani sana. Ndio maana utashangaa ukienda Zanzibar bei ya gari, bei ya bidhaa ilivyo chini.
Mhm. Eh, eh.
Ukienda Dubai bei iko chini, ukienda Japan bei iko chini, ukija huku double, wame double zaidi.
Mhm.
Anayepanga bei ya dunia ya bidhaa duniani ni Marekani na Umoja wa Ulaya.
Ehe. Ndio.
Are the controller of the world market.
Ehe.
Wao ndio control, ndivyo na ilivyo. Wao ndio controller of the world market.
Yeah.
Kwa kila kitu wanapanga, kwa sababu wao ndio wenye makampuni makubwa ya uchimbaji mafuta, wao makampuni makubwa ya magari, wao yani wao ndio wazalishaji wakubwa. Kwa wao ndio wanaopanga bidhaa duniani kote.
Mhm.
Lakini biashara hizi Mwakilembe tumesema kwamba ni an equal exchange.
Mm.
It is an equal exchange. Kwa maana kwamba wao wamekuwa wakinufaika pakubwa zaidi kuliko sisi huko.
Mhm.
Mtu anayekupangia bei, anayepanga bei, maanake yeye ananufaika pakubwa zaidi, wewe unapigwa.
Ndio.
Kwa umeelewa?
Ndio.
Nilikuwa nasoma mahali Mwakilembe, kuna sehemu nilikuwa nasoma.
Eh.
Kwa nasoma sehemu nimecheka sana.
Ehe.
Kwamba Tanzania ni nchi ambayo wao kazi yao kubwa ni kuandaa malighafi kwa ajili ya kupeleka Ulaya.
Mhm.
Tanzania yaani tunasifika kwa kuandaa malighafi.
Mm.
Hatuna viwanda vikubwa Tanzania, tuna processing industry tu.
Mhm.
Yaani sisi kazi kubwa ni kusafirisha malighafi kwenda Ulaya, hakuna viwanda.
Mm. Mhm.
Sasa kama huna viwanda Mwakilembe, kama huna viwanda vikubwa vya magari, viwanda vikubwa vya simu, viwanda vikubwa vya ndege, viwanda vikubwa vya madini, kama huna viwanda, kama huna teknolojia, maana ni kwamba wewe unafaa kupangiwa bei.
Mm. Mhm. Mm. Kabisa.
Si una chochote bwana, upo upo tu kama gari bovu.
Mhm.
Hata kama huna viwanda, teknolojia huna, wewe upo upo tu, kila kitu naagiza, kila kitu naagiza, kila paka box, paka vitu, kila kitu naagiza.
Mhm.
Kama unaagiza kila kitu, kwa nini wewe usipangiwe bei na wazungu?
Mm. Mm.
Mwakilembe, umenielewa?
Nimekupata vizuri.
Wanipate? Sasa most of African countries hawana viwanda,
Eh. Mm.
na hawajaamua, yaani hawajui kwamba tupo vitani.
Kweli. Aha.
Magufuli alisema kwamba vita, tupo vitani, ni vita vya kiuchumi.
Eh.
Akasema kwamba hakuna vita vibaya zaidi duniani kama vita vya kiuchumi.
Mhm. Vya kiuchumi.
Ni vibaya sana, Magufuli. Na ni kweli.
Yeah.
Vita vya kiuchumi ni vibaya sana. Na nimewahi kuambia Mwakilembe kwamba Umoja wa Ulaya kitu ambacho kinawaumiza kichwa, wanateseka, wanahangaika, ni kwamba uchumi wao unakufa.
Mhm. Mm.
Hapo wanahangaika sana, hapo wanateseka sana.
Mhm.
Na muda huo Mwakilembe, muda huo nikwambia kitu Mwakilembe.
Aha. Ah, Mwandagasia,
Naam.
nakupata lakini simu yako kwa shida shida kidogo.
Hapa vipi, hapa vipi hapa?
Ah, hapo sawa.
Tuko sawa hapa.
Mhm.
Nimesema muda huu mbona naongea na wewe?
Mm.
Kule nchini Ukraine kule kipigo kinaendelea, kipigo cha mbwa koko.
Mhm. Mm. Mm.
Na leo hii wametangaziwa kwamba watu wote wajifungie ndani, watu wote wakae ndani, sababu mashambulizi ya awamu ya 12 yameanza tena.
Aha.
Wamelikoroga mwana kulitafuta mwana kulipata.
Mo.
Sasa Mwakilembe iko hivi,
Eh.
kwa nini Urusi amewaambia kwamba nyie ni wapumbavu?
Aha.
Kwa nini kawaita wao ni wapumbavu?
Ah.
Na akawaambia msitupangie bei,
Aha.
msitupangie bei, tunapanga wenyewe bei ya kuuza.
Eh.
Hakuna mtu mwenye uwezo wa kutupangia bei sisi kama Warusi, kwa sababu ni utamaduni wa Umoja wa Ulaya na wazungu kuwapangia Waafrika, Amerika Kusini, Mashariki ya Kati nini cha kufanya, nini cha kula, mambo kadha wa kadha.
Mm. Mhm.
Wamesema kwamba msipangie bei. Kwa nini basi?
Mhm.
Kwa sababu Mwakilembe, Urusi ya leo,
Eh.
Urusi ya leo hii, Urusi ya leo imekamilika kwa 90%.
Sawa.
Urusi ya leo kwa 90%. Wana teknolojia ya kwao wenyewe, wana mitambo ya kwenda safari za anga mbali huko wanayo, sawa.
Mhm. Mhm. Mhm.
Wana viwanda vya kutosha vya kwao wenyewe, sawa.
Mhm.
Wanachimba mafuta ya kwao, wana teknolojia ya kuchimba mafuta wenyewe, sawa. Wana kila kitu, wamejitosheleza. Sasa mtu ambaye ameiva, ameshiba, amejitosheleza kiasi hicho, utampangia cha kufanya?
Hapana.
Utampangia nini chakula?
Mm-mm.
Namna ya kuishi ni ngumu sana.
Haiwezekani.
Kwa hiyo ni wazi kwamba Wamarekani na Ulaya walifikiri Urusi ni yule mtu ambaye wanaweza wakampangia anavyotaka yeye. Ndio maana kila walipojaribu kumwekea vikwazo, kila walipojaribu kumwekea vikwazo vimewarudia wenyewe.
Mm. Mm. Mm.
Mwana kulitafuta amelipata.
Eh.
Sasa kama Urusi anajiweza na kila kitu, hawezi kumwabudu Marekani tena.
Kweli.
Na wameamua kuingia vitani wakijua kwamba vita vina gharama kubwa, wakijua kwamba itawakosti pia kwa wenyewe, wakijua kwamba wanajua kabisa sasa hivi wanapata akili, kwa sababu kwenye changamoto ndipo unapokuwa na akili zaidi.
Mhm. Eh. Kweli.
Hauwezi kuwa na akili kama una changamoto.
Aha.
Hauwezi kuwa na akili kama umekaa sehemu umeridhika, umeridhika tu.
Mhm.
Hapana, kwenye changamoto ndipo unapata akili namna ya kutoboa.
Mm.
Panapokuwa na giza mbele, giza sasa uamue moja, ulipishe giza au giza likupishe wewe, uamue moja.
Mhm. Mm. Mm.
Sasa Mwakilembe, kule hali ni mbaya, mpaka inafika watu wanaanza wanampangia Urusi ndo eti wanampangia bei ya chakula.
Sawa.
Unampangia mtu bei ya mafuta, na mafuta ni ya kwake.
Aha.
Na Mwakilembe kule Urusi, hivi ni vita vya Pacific vinaitwa, watu wanafahamu.
Eh. Eh.
Ajenda kubwa bwana, ajenda kubwa ya Marekani na Umoja wa Ulaya wanautaka ule ukanda wa Urusi ambao ni barafu.
Mhm. Eh. Ah.
Sehemu kubwa ya Urusi imefunikwa na barafu.
Aha.
Upande wote wa bahari kule Urusi, wote ule upande wa bahari ule wote ule umefunikwa na barafu.
Mm. Ndio.
Imegundulika kwamba kule ukanda wa Urusi kote kule kuna kila aina ya madini.
Mm.
Kuna madini ya uranium ya kutosha, kuna gesi ya kutosha, kuna mafuta ya kutosha, alafu hakuna mtu yeyote ambaye anaweza, sababu kuna baridi kali sana.
Mhm. Mm.
Urusi juzi hapa amegundua kwamba amezindua meli ambazo zinaweza zikapenya zikapasua miamba ya barafu na kuchimba mafuta.
Mm.
Amegundua.
Mhm.
Hakuna taifa duniani ambalo limegundua miamba ya barafu, miamba limegundua meli ambazo zinaweza zikapenya kwenye barafu kali na zikachimba mafuta. Hakuna taifa.
Ehe.
Amegundua Urusi. Hivi vita Vinaitwa The War of Pacific.
Ndio. Ah.
Sasa watu wengi walikuwa wafahamu labda kwamba vita vya Urusi na Ukraine ni vita ambavyo vina mambo mengi, ni vita vya dunia nzima.
Mhm. Mhm.
The War of Pacific.
Mhm.
Sasa Mwakilembe, unapoona Marekani anapambana sana Marekani kumwadhibu Ukraine, kumwadhibu Urusi kupitia Ukraine, ni kwamba anataka rasilimali za Urusi ambazo ndio zitaamua uchumi wa dunia hapo baadaye, kwa sababu inavyoonekana Mwakilembe ni kwamba maeneo mengi duniani sasa hivi washafanya tafiti kote, wamefanya tafiti karibia kote dunia nzima, tafiti zimefanyika na wameshagundua, lakini sehemu pekee ambayo mzungu bado hajafanya tafiti za kutosha ni Urusi.
Eh. Aha. Mm. Mhm. Mm. Mhm.
Si umeelewa Mwakilembe?
Eh.
Umenipata hapo?
Nakupata vizuri.
Sehemu pekee ambayo bado Umoja wa Ulaya hawajafanya tafiti za kutosha mpaka sasa hivi ni ukanda wa Urusi, ambao ni ukanda mkubwa sana ambao una madini ya uranium, kuna dhahabu kule ya kutosha, kuna gesi ya kutosha, mafuta ya kutosha ambayo mpaka sasa hivi bado hayajachimbwa.
Mhm. Mm. Mhm. Mm.
Kinachomuuma Marekani na Umoja wa Ulaya ni kwamba hapo baadaye wao watakuwa sio kitu tena, na ndio maana Urusi anajeuri, kwa sababu wanajua baadaye dunia nzima yote mtegemezi mkubwa ni Urusi.
Mm. Mhm.
China sasa hivi, China watu si wengi.
Eh, ndio.
Mwakilembe, China wako bilioni ngapi?
Ehe.
Wako bilioni 1.4.
Eh.
China peke yake bilioni 1.4.
Aha.
Afrika Mwakilembe wako bilioni 1.4 pia vile vile.
Mm.
Lakini utofauti wa Afrika na China ni utofauti wa watu milioni 31 tu.
Mhm.
Utofauti wa China na India kama milioni 40.
Mm.
Kwa Mchina anakubali kuwa na watu wengi zaidi. Mnapokuwa wengi duniani, mnapokuwa wengi katika taifa lenu, maana lazima muwe sawasawa na aina ya rasilimali zilizopo ndani ya nchi.
Mhm. Yeah.
Sasa sehemu pekee ambayo bado haijachimbwa vizuri, ambayo kuna rasilimali nyingi, lakini kuna barafu kali pia, ni sehemu ya ukanda wa Urusi. Sawa.
Mm.
Kwa hiyo Urusi ana rasilimali za kutosha. Ndio maana Umoja wa Ulaya na Marekani wanapambana.
Mhm.
Kama Urusi ana kiburi, sababu anajua hapa ni mtakuja tu. Alisema hivi Urusi ya kwamba hamwezi kuitenga Urusi.
Mm.
Utakumbuka Mwakilembe hotuba ya Vladimir Putin ya mwezi wa 6 na mwezi wa 5 kwamba hamwezi kuitenga Urusi hata kidogo.
Mm.
Sawa?
Mhm.
Kwa nini? Kwa sababu Urusi sasa hivi ana kila aina ya rasilimali ambayo dunia inahitaji.
Mm.
Kwa mtampigia magoti tu. Umoja wa Ulaya ni vinchi vidogo Mwakilembe, havina chochote.
Kweli.
Unavyosikia Ureno sijui Italy, ni vinchi vidogo, ni sana wilaya Sikonke huko. Ni vinchi vidogo sana Mwakilembe.
Mhm.
Sawa? Kwa hiyo vinchi vile pia na mbali na udogo huo havina rasilimali.
Mm.
Havina rasilimali ya kutosha. Sawa? Na ni vinchi ambavyo havina watu wa kutosha.
Mhm.
Isipokuwa wao ndio wameshikilia uchumi wa nini? Uchumi wa dunia.
Yeah.
Lakini zama zimeisha. Ni wakati sasa wa viongozi wengine kuchukua hatamu.
Sawa sawa.
Kwa hiyo Mwakilembe, nimalizia kusema kwamba
Mm. Mhm.
mwenye chakula na mwenye pesa, mwenye chakula ndio mtu wa kuilisha dunia.
Mm. Mm. Kweli.
Afrika tumelala, viongozi wamelala, lakini wangejua kwamba kipindi hiki ni kipindi ambacho Waafrika wengi wanatakiwa wajiingize serikali zetu hizi.
Ehe. Mm.
Kama Mwakilembe, basi tuize serikali zetu hizi
Mhm. Mm.
ni kichwa cha mwenda wazimu.
Yeah.
Serikali za Afrika ni kichwa cha mwenda wazimu,
Mhm.
kwa sababu mwenye chakula ndo mtu mwenye uwezo wa kutawala dunia.
Mm.
Wana wa Israeli, Mwakilembe, wewe ni mwalimu wa neno la Mungu,
Mm.
walivyoishiwa chakula ilivyokuwa mbaya kuwatoa Yakobo, na si ndio?
Mm.
Kutoa Yakobo wale ilibidi waende wapi?
Yeah. Ilibidi waende Misri
Kutafuta nini?
kutafuta chakula. Na walikuwa na pesa pia.
Mwenye chakula.
Ukumbuke walikuwa na pesa, ndo wameenda kununulia hicho chakula huko Misri.
Kwa hiyo walikuwa na pesa mkononi,
Eh, pesa walikuwa nazo.
kwa hiyo ikabidi wachukue pesa zao wakanunue chakula huko Misri.
Mhm. Eh, njaa ilikuwa inawaua.
Kwa nini wasingekula pesa sasa?
Ah, utakulaje pesa?
Kumbe pesa huwezi kula.
Eh.
Kwa hiyo mwenye chakula dunia hii ya sasa, mwenye rasilimali kwa sasa, sio teknolojia, hata mambo ya teknolojia, utakuwa teknolojia yako.
Mm. Mhm. Hamna.
Mwenye rasilimali, mwenye chakula, mwenye ardhi ndio mtu mwenye uwezo wa kuongoza dunia.
Ehe.
Putin ametufundisha. Hilo ni funzo kutoka kwa Vladimir Putin, jasusi wa zamani wa KGB huko Ulaya Mashariki. Ya kama mwenye chakula, mwenye rasilimali ndio mtu mwenye kuongoza dunia. Utabaki na pesa zako, utakula makaratasi yako. Mwakilembe, nikushukuru sana.
Asante sana.
Lakini niseme tu wazi ya kwamba wasahau kitabu chao cha Nyakati Ngumu kwa Viongozi wa Afrika. Kipo sokoni. Kitabu chao kingine, kitabu pia cha Afrika Chimbuko la Ustaarabu Duniani kipo sokoni.
Sawa.
Watupige namba 0762 15 50 25. 0762 15 50 25.
Sawa sawa.
Mimi nikushukuru Mwakilembe.
Asante sana, nakushukuru pia.
Haya haya.
Haya.